Wangu, I hope mko poa. OCS ndio huyo tumeona na Master Key. OCS tumemwona na Master Key. Mtu anaita wenzake wakora na yeye ndio ako na kitu ambao wakora wanatumia kuingia mahali pa wengine. Sijawahi ona ofisa ambao wanakuwa na master key ya kwenda kuingia kwa watu. Waliambia Dev afunge studio. Sasa Dev amefunga studio, wamekuja wamebisha, wanaona hakuna mtu. Ilikuwa ni lazima waingie na master key waingie ndani. Haya, wameingia kuliko waangalie waone hamna mtu ama wajue kama hamna mtu, ndio hao wanafikiria viti vimewapiga chenga. Wanaona hivyo viti wanasema angalia viti, angalia viti, angalia viti, wameshikwa na tamaa na hivyo viti. Wanasema hata angalia walianza kufanya makazi hawana viti kama hivyo. Go, I'm recording baby.
I wanna furniture. Hey, cool.
Viti kama hivyo vinawapumbaza. Haya, wanafikiria maneno yale ambao wanaongea. Mimi watu wangu niliwaambia nini? Tuombe Mungu au expose ukweli. Huo Mungu amenituma ameniambia tuombe hivyo, watatusaidia na pale. Kwa sababu kuna kitu wale watakacho, kile ambacho wanakuwa wamefanya cha kwanza tunaona wametuweza. Kuna kingine watafanya ambacho kitawalipuli. Si wamejiexpose wenyewe, wamejileta wenyewe, yale maneno ambayo wanayoyaongea, ona hiyo video ikienda pelekwa kotini. Watakwenda sema nini? Ama huko kwa hip hop ambako wanaongelelea. Watakwenda sema nini huko? Niambieni watu wangu. Wanatamani viti vya huyu. Wamegundua ya kwamba wamesema wenyewe Freddy ni mjanja, kwa sababu yale ambayo wanayompangia wanakuta Freddy ana mdomo wa kujitetea, na Mungu pia naye yuko hapo, tunamuombea pia Freddy mwenyewe. Hapa tukiangalia sasa wanamtafutia Dev. Hii bunduki yenye Dev ako nayo ni ile aliyojirejestia ambayo kila mtu anaweza kuwa nayo, hakuna shida pale. Sasa wanataka kumnyang'anya ili ndio wakitaka kumuumiza Dev awe hana silaha ya kujiprotect. Na sijui vile Dev mwenyewe amesema yuaja, sijui kwa nini akuje. Angewaambia yuaja na asije. Wajua kidogo niseme walivyosikia kwa live ya kuwa Dev atalala studio. Unajua Dev alisema jana hata mimi si home nyumbani, alivyomsanitize huyo mama huyo. Akasema mimi silali, sikwendi nyumbani nalala hapa. Ndio nikaona ni kama wanajua walikuwa wana watch nini. Na to the look of the things tukiwasikiza vile wanavyoongea, hata hawana habari ya kuwa hiyo siku yale waliofanyia Ndolo, wakishika wakina Ndolo wakifanya nini yote, walikuwa kwa wanarekodiwa. Hawana habari. Hawana habari kabisa. Yaani wanapanga kuchukua viti, imagine kwa kamera. Niambie watakwenda sema nini huko mbele? Wanapanga kumchukulia viti kisha mwisho tena wanasema, unajua tukichukua tutawekewa kesi nyingine, we need to be very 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 careful. Huyu nani huyu OCS huyu. Haya. Anaambia Dev watu wajua, Dev anamwambia niko mbali, nitaangalia vile nitakuja. Oh, mbona huu ungeniambia mwanzo? Angekwambia vipi mwanzo wakati wewe humpi nafasi ya kuongea? Wakati umemuuliza Dev ya kuwa na kupigia simu haushiki simu yako. Dev anajaribu kukuelezea nilikuwa, hajamaliza kusema nilikuwa tayari wewe huyo ushaingia ndani. Nasi sisi wanakuwaka so egocentric, wanakuwaka ni wao wanataka kusikizwa tu. Hata ufanyeje hauwezi kuachia nafasi ya kuongea ujielezee. Haja mwachie Dev nafasi ya kujielezea. Sasa niwaulize watu wangu, kwa nini wanang'ang'ana na mambo ambayo hayana maana, na kuna Officer Ibrahim their fellow colleague anaumia kule ndani, hawashughuliki na kusema. Hata ile siku mshaijiuliza kwa nini waliinsist sana? Ndio walikuwa na plan ya kwenda kumu eliminate Freddy, but still walikuwa wana nani kumu assassinate, lakini still pia waliinsist kwa huyu msichana sana. Mbona wakutaka, mbona hawaongelelei kuhusu Huyu ofisa alikuwa anasema mshaokoa huyo msichana, mshaokoa huyo msichana. Mbona hawaulizi kuhusu kuokoa ofisa Ibrahim ambaye ni their colleague? Hiyo ndio swali najiuliza. Mbona wanakangamana na mambo ambayo hayana mbele wala nyuma na vya maana hawataki kuvinini? Kama wangekuwa kweli wako vizuri ama wako sawa, mbona wasitake kushughulika na ofisa Ibrahim? Wanashughulika na mambo ya kamera, sijui nini nini. Sasa akisema ho tupige picha hapa, tutaenda kuelezea kule ya kuwa hii haikukuwa ofisi. Kwani mtu analalisha kamera? Kama mimi nikijua mambo yangu naenda kueditia nyumbani, kwa nini nilalishe kamera yangu kwa ofisi? Eh? Kwa nini nilalishe hapo? Ile siku wakija wakitaka kufungasha vitu, wakitaka kwenda navyo, kwa nini vilale pale? Na si evidence ya video zenye Dave anafanya zitaonesha ya kuwa Dave pia yeye naye ni content creator na wataona kwani ni nini watu hawajui, hata watoto hata kuku zinamjua Dave akitembea. Watoto wanamuita, si nani ajui Dave? Eh? Hapa leo wamejirekodi wenyewe. Hii IPOA wanayoililia sasa itakwenda kusikia haya maneno. Hii IPOA wanaililia itakwenda sikia haya maneno, alafu tuone. Wamejiingiza kwa mdomo wenyewe. Tulisema tuliomba Mungu atuexposie yale watakayoyafanya ikuwe exposed. Si ndio hii Mungu ameanza? Si tushukuru Mungu tu. Si tushukuru Mungu kwa vile ameanza. Juu hata washaanza kushindwa na Fredi, wanasema huyu akiendelea kushikana na Fred, na huyu Fredi akiendelea kushikana na huyu atapoteza kazi yake. Atapoteza kazi yake. Ni kisababu tu wanatafuta juu wanajua hawatawezana na Fredi hajafanya makosa yoyote. Ama wanajua it doesn't add up. Ndio wanaamua sasa kumtafuta huyu sasa, huyu Dave huyu. Na Dave naye ni slippery. Ni slippery, siwaulize. Siwaulize hata nani huyo Stano huyo wa nani huyu wa Bravo. Si alisema Dave ni slippery na ni slippery kweli. Ni waje pole pole. Sawa guys, watu wangu ndio hayo tu. Muwe na siku njema na kindly like this video. Na pia ucomment pale kwa yale yote ambayo tunaona, and don't I'm recording. Stay there. Ni sawa.
Mom.